Vile hiyo process vile inaweza fuatiliwa.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameisuta serikali ya Kenya Kwanza akisema kuwa uongozi wake hauambatani na matarajio ya Wakenya. Raila amesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kukabiliana na tatizo la gharama ya juu ya maisha pamoja na vita dhidi ya ufisadi. Raila amekuwa kaunti ya Meru alikozuru na kufanya mkutano na wafuasi wake wa kaunti hiyo. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kukosoa uongozi wa Rais William Ruto akisema kuwa wakuu katika serikali wamekuwa na mazoea ya kufanya uamuzi unaoathiri Wakenya bila kuwahusisha. Raila ametaja mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kama mmoja kati ya miradi iliyoanzishwa bila kuhusisha umma.
Sasa naambia wanataka kujengewa nyumba at affordable housing, na wewe mwenyewe hujauliza nyumba, unataka chakula, unataka upewe nini manyumba, lakini chakula hakuna.
Raila amezungumza akiwa kaunti ya Meru alipozuru nyumbani kwa Zablon Mathenge, rafiki yake wa zamani.
Wakenya hawajaeleza vizuri, hawajaelewa, na inaletwa kwa kifua na kiburi ambaye hawezi kufanyika.
Amesikitika kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umelipa kipaumbele suala la kusafirisha Wakenya kwenda kufanya kazi nchi za nje badala ya serikali kutengeneza mazingira rahisi ya kuwekeza na kutoa ajira kwa vijana walio na ujuzi.
Na hii ni jukumu ya serikali kuchukua hatua, vile vile kufundisha watu ili watu waelewane vizuri, kwa sababu wanaleta ubaguzi ya kikabila, ndio inakuja vile vile inaenea katika ubaguzi ya kijinsia. Mpaka tumalize mambo haya, tujenge taifa ambayo imeungana pamoja, and we can unite Kenya.
Raila ameongeza kusema kuwa imedhihirika kuwa wawekezaji wengi sasa wamehamia mataifa jirani kutokana na gharama ya juu ya umeme pamoja na kodi zinazotozwa kwa wawekezaji.
Wakenya hawataki chakula ambayo imepikwa. Wakenya wanataka wapewe njia ya kupata chakula, sio?
We want him to start with the Minister for Energy, ndio tujue kwamba ako serious. Shirika ambalo linapeana leseni linaitwa EPRA, aanze na wao, asiende kushika mawatchman wadogo kule kwa mlango, alafu anasema ati serikali imechukua hatua.
Nyinyi watu wa Meru, nyinyi ndio mmepata shida kabisa, kwa sababu wakati Munya alikuwa waziri wa kilimo alileta reforms katika sekta ya kilimo na bei ya bidhaa zenu za kilimo ikaenda juu.
Ziara ya Raila kaunti ya Meru imejiri wakati ambapo chama cha ODM kimeanzisha mchakato wa usajili wa wanachama mashinani. Kaunti ya Meru hata hivyo ni moja kati ya kaunti zenye idadi ndogo ya wanachama wa ODM ikiwa na wanachama takriban 13,000 pekee. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Meru.